Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko Masasi. Ni kwamba Harmonize bwana amepata show kule Masasi na ni show ambayo imeandaliwa na serikali. Kwa hiyo Harmonize bwana ameenda kule kwa ajili ya kwenda kuperform, lakini kitu ambacho kimemake headline zaidi ni kutokana na mapokezi ya Harmonize mkoani humo. Hii bwana ni kusini kule mwa Tanzania. Sasa Mheshimiwa Rais bwana ameenda kule kwa ajili ya kwenda kufanya mkutano, lakini katika huo mkutano bwana Harmonize Konde Boy amepewa hiyo fursa ya kwenda kuperform katika mkutano huo. So wakati amefika tu kule bwana, mapokezi yalikuwa ni makubwa sana, na ndio maana nimekuambia kabisa kwamba kitu ambacho kimemake headline zaidi ni issue ya the way ambavyo Harmonize alivyopokelewa kule mkoani Masasi, na mambo yalikuwa ni moto kweli kweli kama unavyoona hapo katika video. Shangwe lilikuwa ni la hali ya juu, sio watu wazima, sio vijana, sio wadada, sio wamama, mpaka watoto nao pia wameshow love ya hali ya juu kwa Harmonize Konde Boy. Hata hoteli ambayo Harmonize amefikia watu walijaa mno ukutani kwa ajili kwenye fence, yani walikuwa wanachungulia na kupiga sana kelele kutokana tu na kufahamu kwamba kulikuwepo kuna ujio wa Harmonize mkoani hapo. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba wadau huko mitandaoni wamecompare, wamefanya comparison, yani wamelinganisha, umeona, wamelinganisha the way ambavyo Harmonize alivyopokelewa na shangwe la mashabiki hapo Masasi na lile shangwe ambalo lilitokea mkoani Ruangwa kule ambapo Diamond alienda pia kwenda kuperform na show nzima ya Wasafi Festival. Ukizingatia kwamba Diamond Platnumz bwana alienda akiwa na umati wa watu, yani Diamond bwana hakwenda peke yake, Diamond alienda na watu wengi sana. Alienda na wasanii kibao, alikuwepo Zuchu, alikuwepo na wasanii wengine wengi sana kule, wakina Mbosso nani, wengi sana alienda nao. Lakini ukiangalia umati wa watu ambao ulijitokeza katika hoteli ambayo Diamond alikuwa amefikia haukuwa mkubwa ukilinganisha na huu hapa ambao Harmonize the way ambavyo amepokewa huko mkoani Masasi. Umeona bwana? So hivyo huko Masasi, naweza kusema mjini Masasi huko ndo hivyo ambavyo mambo jinsi yalivyokuwa. Na kuhusiana na shangwe hilo bwana, watu wameweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekiona. Kwa mfano Harmonize mwenyewe ameposti hizi video zake katika Insta story yake, lakini wadau wamechukua wamefanya kuicompare na ile ambayo Diamond alipokelewa kule Ruangwa. Sasa ngoja tucheki hapa. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba halafu anatoka mtu anamfananisha Harmonize na vitu vya ajabu. Kuna page nyingine hapa amekuja ameposti wakaandika kwamba bwana, mpaka vitoto vimeonyesha jinsi gani vinavyomkubali Konde Boy. Umeona bwana. Sasa kuhusiana na comparison, yani mambo ya kucompare the way ambavyo watu walivyo respond kwa Diamond na the way ambavyo watu wamerespond kwa Harmonize, kuna mtu amesema bwana, wenyewe mnaona tofauti hapo, lakini kuna page nyingine nayo pia hapo ameposti the same thing alafu akaandika kwamba wenyewe mnaona tofauti jinsi gani ambavyo Harmonize ana umati wa watu unavyo ukiwa unamsupport. Umeona bwana. So hapa watu bwana wameangalia huku na huku. Kwa upande wa Diamond watu wamejitokeza, lakini kwa upande wa Harmonize pia watu wamejitokeza, lakini vibe na shangwe na idadi ya watu ambao wamejitokeza katika hoteli ambayo Harmonize amefikia ni tofauti kabisa na vibe pamoja na idadi ya watu ambao walijitokeza katika show ya Diamond Platnumz. Show ya Diamond walijitokeza watu wengi, lakini sio sana kama the way ambavyo Konde hapo ilivyo. Hata mwenyewe pia ukitazama nadhani utakuwa umesha notice hicho kitu. Sasa hapa wadau tofauti tofauti huko mitandaoni bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hapa kuisha kabisa, Harmonize amemaliza, inaonekana kwamba jamaa anakubalika zaidi. Kwa mtu mwingine amesema bwana, Konde Boy for everybody. Kwa mtu amesema bwana, da, Harmonize ametisha sana, watu kweli wanamkubali. Umeona? Ya, umati kweli ambao umejitokeza katika wakati kwenda kumlaki Harmonize kweli ni mkubwa. Ni mkubwa kama ukilinganisha na umati ambao ulijitokeza Ruangwa kwa ajili ya kumlaki Diamond pale hotelini. Umeona bwana? Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema bwana, hiyo hivi huyo chalii. Haya, ngoja tuishie hapo. Hii comment siwezi kuisoma. Kwa mtu anasema bwana, watu waliopo upande wa Mondi ni watu wazima, ila kwa upande wa Harmonize ni watoto. Wameandika hivyo. Hiyo ndo, hicho ndo kitu cha tofauti. Kwa mtu amesema bwana, mtoto wa kiume huko bize. Okay, sijui hapa kwa maanisha nini. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kiukweli Wasafi walienda na crew nzima ya wasanii kibao, lakini hawakupata shangwe kama alilopata Konde Boy akiwa ameenda peke yake. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli Kama hawataki wanyamaze tu, lakini kila kitu kinajionyesha kabisa kwamba Konde amekimbiza. Kwa mtu amekuja amecomment tu hapa kwamba Konde ni moto. Kwa mtu anasema bwana, sasa hapo ni sherehe ya rais. Amesema kwamba hapo ni sherehe ya rais. Sasa hapo ni sherehe ya rais. Amesema kwamba hii ilikuwa ni Harmonize huyu anadai kwamba ni Harmonize amepata umati wa watu wengi hivi kutokana na kwamba hili jambo lilikuwa limeandaliwa na mheshimiwa rais mwenyewe. So Harmonize akaambiwa aende kuperform, lakini alipofika tu mkoani humo na watu wakawa wameenda kujaa kidogo pale hotelini kwa ajili tu ya kumuona Harmonize. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, amesema kwamba bwana moto ni moto, huyu Harmonize hashikiki kabisa, hapa ni kivumbi leo. Kwa mtu anasema bwana, no reflector no problem, jeshi la mtu mmoja. Mambo hayo, watu wanakuambia kwamba Harmonize ni jeshi la mtu mmoja kwa sababu alienda kule peke yake na watu wamekuja kumpokea vizuri. Kwa mtu anasema au waliovaa reflector wote wamelipwa, ukibisha uje na hoja. Mtu ameandika hivyo. Yeah. So Harmonize hakuwa na mabouncer wengi kama the way ambavyo Diamond alivyokuwa na watu wengi sana kwa ajili ya kumsimamia au kumlinda, tofauti kabisa na Konde. Kwa mtu bwana, kila kitu ni Konde. Konde kweli ni kijana, okay. Konde kweli ni kijana wa watu. Kwa mtu anasema bwana, kwani yuko wapi huyu jamaa hapo? Sijajua kwamba ni wapi alipo. Kwa mtu anasema bwana, vikoti vya bodaboda. Kwa mtu anasema bwana, Konde Boy ametisha, umati ni mkubwa. Kwa mtu anasema bwana, mbona Harmonize ni watoto watupu wanamshangilia hapo, hakuna watu wazima. Kwa mtu anasema bwana, mbona kuna watoto ndo ambao wanamkimbilia Harmonize. Kuna mtu anasema tatizo mmoja ameiga, kaiga, alafu kwenye makazi ya watu na shule mtaani usituone sisi ni mazamwamwa, ameandika hivyo. Umeona bwana. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, wewe huna uwezo wa Konde Boy kiukweli, Diamond atasubiri sana. Okay, kwa mtu mwingine anasema kiukweli mnatumalizia bando tu bwana, huyu amekuja kucomment hivyo. So hivi ndivyo mambo yalivyo bwana, kwa upande wa Harmonize na upande wa Diamond kwenye swala zima la shangwe na idadi ya umati wa watu ambao umejitokeza. Kwa huku kwa Diamond watu wamecomment kwamba ni mabodaboda ndo walikuwa wamejaa, kwa sababu wote walikuwa wamevaa vile reflector vile vishati vile vya kijani vile. Na bwana wanadai kwamba huku bwana Diamond yeye alikuja kupokelewa na mabodaboda tu, na ndio maana hata ukiangalia wengi sana hapo wamevaa reflector. Lakini kwa upande wa Konde Boy huku ni watu wa mtaani kabisa, wameacha shughuli zao, wamekuja spidi kuja tu kumuona kijana wao Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Je, unahisi kwamba kweli kwamba upande wa Diamond ni mabodaboda tu ambao inasemekana kwamba uaga wanajaziwa mafuta na ndio maana wamekuja kumsupport hapo hotelini, na huku kwa Harmonize unahisi kwamba sio mabodaboda bali tu ni watu binafsi wameacha shughuli zao wamekuja kumcheki? Unaweza ukatuambia na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.